Umeona bwana, Simba Sports Club wametangaza mdhamini mpya, uliona kwanza?
Si ndo ambayo huyo mdhamini wa jezi. Kwanza nicheke, unajua. Unajua sometime kwamba mimi ninavyojua kwamba ni vyema ukakosa, wanasema ukose elimu upate akili, sio? Ukose elimu upate akili. Sasa kama ukikosa akili, elimu sidhani kama inaweza ikawemo.
Kwa maana gani hapo?
Kwa maana moja kwamba hawa ndugu zetu kama ni kulogwa wamelogwa.
Wamerogwaje?
Na zile dawa ambazo zinatumika kupulizia kwenye timu pinzani ili wakiingia uwanjani wasiwe wanaelewana, hizi dawa zina affect hadi mashabiki wao. Hawawezi kuchanganua mambo.
Kwa nini?
Kwa nini nasema hivyo? Wewe tazama. Yule nimemwangalia mzabuni wao ambaye ameshinda, ambao wamemtangaza kwa bilioni 38. Hivi wana akili timamu? Bilioni 38 wanaichukuliaje?
Kile wana
National Rally wanamdhamini mzabuni wa namna hiyo?
hamna
Hamna. Wao ni kina nani?
brandi kubwa.
Brandi kubwa, ukubwa wao uko wapi?
Si huo hapo na
Wachezaji wa 3,000 hao.
wewe.
Ngoja, wachezaji wa 3,000 brandi kubwa.
Si wachezaji 3,000.
Wewe sikiliza bwana, Simba wachezaji wake wa shilingi ngapi? Alafu mtu aje aweke bilioni 38.
Tatu su.
How comes?
3,000 sununulia mboga hizo.
Nani? Haya, nikuulize mwandishi. Uliona kuna document yoyote ambayo imeonyeshwa pale kwamba kuhusiana na mkataba?
Za ndani hizo.
Kwamba mikataba hiyo ngoja jambo wameliweka wazi. Kwa nini isisainiwe pale?
Hai za ndani hizo.
Ngoja, za ndani kivipi?
Hiyo najua club wenyewe.
Sikiliza, ukweli ndio uko hivi. Umeshaonaga vitu vya anga vinavyoenda. Bwana, tumeingia ubia na mtu fulani. Mkataba wetu katika ubia huu umekuwa katika 1, 2, 3, vipengele vyake ni hivi hapa. Waandishi kama mnapiga picha pigeni. Umenielewa?
Ndio.
Watu wasome waelewe. Waone kwamba ni kweli. Je, katika huo mkataba nani, niambie mwandishi yeyote au mchambuzi yeyote ameuposti kuanza kuuchambua huo mkataba?
Hizo za ndani hizo.
Ngoja. Nani?
Someka siri kwanza.
Weka ngoja basi, jambo kama ni la siri wangemaliza kisiri. Wamekuja public kufanya nini?
Kutangaza.
Kutangaza nini sasa?
Kumuonesha.
Sasa unayemuonyesha, tuonyeshe sasa document. Umenielewa? Tuonyeshe. Hivi ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Unajua ndio maana nasemaga wale jamani maandazi.
Jamaa.
Maandazi.
Hii.
Umenielewa? Kwa nini naita maandazi? Mnakumbuka Mo alisemaje?
Tukumbushe.
Ngoja kwanza. Mo alisemaje?
Wakumbushe.
Nimeinunua Simba kwa bilioni ngapi?
Bilioni ngapi ile?
20.
20. Sio mchezo.
Umenielewa? Ilikujaga kuna kampeni moja ilianza ile ya kujenga uwanja. Na mwisho wa siku hata tofali zenye block zenyewe hazikununuliwa. Unajua?
Nakumbuka.
Alichangia Instagram shilingi ngapi?
Za kutosha.
Instagram alichangia shilingi ngapi?
Za kutosha.
Umenielewa? Watu wengi Instagram walichangia ile michango.
Walitoa hela nyingi kwa.
Kwa hiyo walichokifanya jana, umenielewa? Tunaendeleza kampeni za Instagram. Sijui tunaelewana?
Jamaa tuende kuchangia.
Tuendelee kuchangia. Ule ni uzwazwa, ni maandazi kama maandazi mengine. Yaani hata vitu vidogo kama hivi kuhoji, kusimama kuhoji wanashindwa. Mangungu yuko pale, ndo mwenyekiti, viongozi wote wako pale. Simama bwana, mkataba wetu wa tulioingia na huyu mzabuni kutokana na vipengele tulivyokuwa tumeviweka ni hivi, na yeye ameshinda kwa vigezo hivi, mkataba wetu mwanzo mwisho huu hapa.
Ndio maana nimekuja kukuhoji wewe, wape kodi kidogo.
Sasa huo mkataba vipengele viko wapi? Tuchambue. Haya, hivi mnazijua kampeni? Mnajua kampeni?
Hapana. Hapana.
Zile ni kampeni alizokuwa anazifanya Jayrutty.
Jana hiyo.
Umenielewa? Yule sio Ambaruti sio Jayrutty, mimi sielewi. Zile ni kampeni. Zile ni kampeni. Sio kuweka mzigo.
Amesema atafanya vitu vingi.
Ngoja anakwambieje? Anasema kwanza mimi ni mwana Simba kindakindaki. Naipenda Simba. Umenielewa?
Ndio.
Na ndani kuipenda Simba mimi, umenielewa? Nitahakikisha ndatengeneza jezi bora.
Sawa sawa.
Umenielewa? Zenye ushindani kimataifa. Halafu bado nitahakikisha, umenielewa? Klabu ya Simba inamiliki uwanja.
Ndio.
Hivi mtengeneza jezi na msambazaji wanahusiana vipi kwenye swala la viwanja?
Sio mchezo.
Wanaingilianaje hapo?
Hazihusiani kabisa. Hazihusiani kabisa.
Sikiliza, umesikia? Ipo hivi.
Ipo hivi.
Swala la uwanja. Umenielewa? Swala la uwanja ni swala la klabu kutafuta watu ambao au wazabuni watakaoingia nao mikataba kujenga uwanja.
Na wao na kuingia nao mikataba, wale wazabuni watanufaika vipi? That is why uliona sisi michoro yetu ya Yanga. Umenielewa kwamba bwana sisi tumemtangaza kama tutakamilisha mipango ya kumiliki uwanja, watakaohusika katika swala la ujenzi wa uwanja ni CRDB, kuna NMB, nadhani NBC pia. Umenielewa? NBC atakao upande gani, CRDB sehemu gani, NMB sehemu gani?
Sasa.
Umenielewa? Ndio watu wanaotakiwa kwamba sehemu amehusika. Umeona uwanja wa Riti pale Singida?
Niona. Sio mchezo.
Umeuona? Ule uwanja amejenga nani?
Umenyooka.
Ule uwanja unaitwaje?
Liti. Onja liti.
Airtel. Umenielewa?
Nakupata.
Airtel. Make Airtel ndo ameingia makubaliano na klabu ya Singida Black Stars kwamba mimi nakuwa mdhamini katika swala la uwanja. Katika vitu ambavyo mimi natakiwa kunufaika ni moja labda mbili tatu katika mkataba yao.
Lakini mdhamini pia huyu alokuja, mzabuni wao alokuja Simba pia amesema pia atajenga uwanja.
Sasa zile ni kampeni. Simba wameingia kwenye kampeni, hawajaingia kwenye makubaliano au kwenye utekelezaji.
Bora kuniambia
Sikiliza, mimi nataka nikwambie.
Hebu niambie.
Yule ameingia kwenye uzabuni wa kutengeneza na kusambaza jezi au vifaa vyote vya michezo ya Simba.
Ndio.
Umenielewa? Hajaingia mkataba wa kutengeneza uwanja, hajaingia mkataba wa kutengeneza kuleta basi.
Ataleta basi jipya la kisasa.
Yeye ni nani?
Yeye mzabuni.
Je, kwenye mkataba ndio unasema hivyo?
Ya utajua hapo.
Kwamba vipengele, ngoja tutaka tunahoji. Wasituone si mazoazoa. Umenielewa? Je, Simba wakati wanatangaza kupata mzabuni walisema kwamba mzabuni atakayepatikana kwenye kutengeneza na kusambaza jezi ndio huyo huyo atakayehusika na swala la kuleta basi la klabu?
Nope.
Je, ni huyo huyo kwenye vipengele, katika vipengele vyao vimeainisha kwamba huyo huyo ndio atakayehusika na utengenezaji wa uwanja?
Nope. Hapana.
Sasa kama ni hapana, swali linakuja, huyu amepata wapi ujasiri wa kutamka kwamba yeye atatengeneza jezi na kusambaza na ndani yake bado ataleta basi na kutengeneza uwanja?
Uwezo wake.
Uwezo wake upi?
Anavimudu hivyo.
Kwa vigezo vipi?
Anaviweza hivyo.
Amevitolea wapi? Vipo ndani ya makubaliano yapi?
Huwezi jua sasa za ndani hizo.
Za ndani weka wazi watu wajue.
Wanajua kina Uchebe mtaiponda sana.
Mimi vimewekwa wazi, vipengele vinaeleweka. Yes, jamani, kama sisi, mimi ni Yanga, kila mtu anajua. Kama naona mkataba ule unajieleza vizuri, una mashiko, na mimi naweza nikajifunza kitu, nikarudi kwa viongozi wangu, labda jamani, mmeona mkataba wa Simba unacho nani vipengele vyake sasa mnaonaje na sisi mbona kama sisi tunakuwa tumelala?
Ndio. Ko Uchebe. Kwa vyote ulivyoongea, huu mzabuni kukuja Simba, kauli yako ipo vipi hapo?
Mimi kauli yangu kwamba Simba wasiwe maandazi.
Wasiwe?
Maandazi.
Kwa maana gani?
Wao wanajaribu kufikiria mambo kabla. Umenielewa? Mwisho wa siku atauzwa.
Kwa mzabuni kuja Simba, Simba amekuwa kama
Maandazi, yani hata kuhoji tu maswali hamna. Pale pale mzabuni wao alijikoroga. Umenielewa? Kwamba tutatengeneza jezi yenye ubora wa juu sana, lakini hiyo jezi ukiangalia thamani yake inaweza kuwa hata dola 70, si dola 70,000, ambayo sana akasema ni sawa kama 140,000. Umenielewa? Ya jezi moja akasema kwamba 140,000.
Jezi moja.
Alafu hapo hapo akarudi akasema najua watu wengi watakuwa na maswali, 140,000 tutanunuaje, tutavaaje jezi? Lakini tutaweka bei rafiki. Hivi unajua material kama kweli yamekula gharama kubwa. Uje utengeneze jezi ya 140,000, uje uze 50,000, 40,000.
Sio mchezo.
Inakuja.
Haiji hiyo.
Inakuja.
Haiji.
Maana wataendelea kuletewa nepi. Wataendelea kuletewa nepi.
Ndefu.
Sio wataletewa jezi.
Du.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hawataletewa jezi, wataletewa nepi. Nisikilize mimi vizuri, mimi Uchebe Yanga.
Kusikiliza na kusikiliza.
Nisikilize vizuri mimi Uchebe Yanga.
Hiyo
Msimu
simu ujao.
ujao Simba akivaa jezi, Simba akivaa, nikamatwa nipigwe viboko.
Ujao. Yes.
Simba wakivaa jezi nikamatwe nipigwe viboko.
Hadi hiyo.
Mimi nakwambia, nisikilize vizuri, mimi Uchebe Yanga, mimi ndio muuza simu Kariakoo.
Nakusikiliza.
Pesa kwangu si shida.
Nakusikiliza.
Na ndio maana natunza ndevu zangu kwa gharama kubwa. Umenielewa? Kuliko kitu chochote. Ndio kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu. Simba msimu ujao akivaa jezi nikamatwe mimi nipigwe viboko. Mimi nakwambia wataletewa nepi. Brother, Yanga sio wajinga. GSM sio mjinga. Kuajiri mbunifu wa jezi. Kuajiri mbunifu wa jezi sio mjinga. Sio mjinga. Na ndio maana hata England ukifuatilia watu wameajiri wabunifu wa jezi, mavazi. Wapo watu ambao wameajiriwa wanaumiza vichwa. Leo hii mtu anatoka ameacha, ile ni kampeni. Ndio maana narudia tena, zile ni kampeni. Hajaenda kuambia watu ambapo atakifanya ndani ya klabu ya Simba.
Uchebe, kwa kumalizia, una ila kusema hapo?
Cha kuambia wana Simba wabadilike.
Wabadilike haraka.
Wabadilike. Na narudia kauli yangu ya kwamba wasiwe maandazi. Na wakiendelea kuwa maandazi wataburuzwa kweli kweli na wataendelea kuvalishwa nepi.
Wasiendelee kuwa vitafuno.
Na hata kuja kuivaa jezi yenye ubora.